Tuzungumzie kuanza rasmi kwa safari za Air Tanzania kuelekea kwenye jiji la Nairobi. Hii ina maana gani kiuchumi na kwa Watanzania kiujumla?
Kwanza leo tumeanza historia nyingine, historia ambayo ilikuwepo kwenye safari kwenye shirika la ndege la Air Tanzania. Kulikuweko na usafiri zamani kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi, lakini sasa tumekuja vingine. Safari hizo zimeanza rasmi, ambayo ni muhimu sana. Kwanza, Kenya na Tanzania ni ndugu, tuna historia, tuna kila kitu cha kujivunia baina ya Kenya na Watanzania. Uchumi wetu kwa kiasi kubwa unategemea Kenya na Tanzania. Utalii unategemeana baina ya Kenya na Tanzania, na hata culture tumeingiliana kwa njia zote vile. Kwa vile kuanza kwa shirika la ndege letu kufanya safari yetu ya sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi, Nairobi Dar es Salaam, hii itaongeza kabisa ule uhusiano wetu kwa kasi kubwa. Zamani pengine ulikuwa unataka kwenda huku na kwenda na shirika la ndege lile, lakini sasa hivi kuwepo ya Tanzania, nafikiri itatupa fursa mzuri kwa Watanzania wote na Wakenya wote. Na kwa upande wa Tanzania naamini hili sasa ni jambo kubwa, kwa sababu ya Tanzania imekuja vingine. Air Tanzania ni shirika la kisasa, lina ndege za kisasa, fursa ziko nyingi, ni sisi wenyewe tu kujipanga. Tunaamini tukijipanga tutafanya vizuri zaidi kuliko hapo tulivyokuwa tunafanya.